Yaani leo wazazi wengi wanaona aibu kufundisha watoto wao mambo ya ndoa, kitu ambacho ni cha muhimu sana kwao. Hatuwafundishi. Wamama wanaona aibu kuongea na mabinti zao, wazazi wa kiume wanaogopa, wanaona aibu kuongea na vijana wao. Lakini ukiangalia upande wa pili, TV, magazeti na vitabu vya dunia inasema habari ya haya mambo ya ndoa katika kiwango cha juu sana sana, lakini ni kwa nia mbaya ya kupotosha, na wanatumia pesa nyingi mno ili kuharibu kusudi la Mungu na kuanzisha ndoa. Unajua kitu ambacho shetani anakipinga kuliko vitu vyote duniani ni mambo ya ndoa, kwa sababu kama hakuna ndoa hakuna kanisa, kama hakuna ndoa hakuna askofu, hakuna hata serikali. Ndoa sahihi ni msingi wa kila kitu, ni msingi wa serikali nzuri, ni msingi wa kanisa nzuri. Kwa leo ukiangalia maadili yameporomoka kwa sababu misingi ya ndoa sasa hivi imedharaulika sana. Hata serikali zingine utashangaa eti mtu anaoa, yeye anakaa Tarime, mke wake ni mfanyakazi wa serikali hiyo hiyo, anakaa mahala pengine labda Mbeya. Wewe hujaribu ndoa hiyo. Mimi nakumbuka wakati wa Mwalimu Nyerere, mimi nilioa wakati wa Mwalimu Nyerere. Mimi sikuwa mfanyakazi wa serikali, lakini mke wangu alikuwa mfanyakazi wa serikali. Wakati namuoa alikuwa Geita, lakini baada ya kumuoa yani kama mwezi mmoja au miwili alishahamishwa kunifuata mahala nilipo. Wakati nilikuwa mimi nakaa Mwanza, na nilipotoka Mwanza nikahamia tena hapa, mara moja alipewa uhamisho kunifuata nilipo mimi. Mwalimu alikuwa anazingatia sana kanuni ya ndoa, lakini leo watu sema, unajua watu wengine wanadanganya. Kwa nini wasichukuliwe hatua? Shetani ndiye ameingiza haya mambo mpaka ndani ya serikali na yanapuuza na kuharibu misingi, na ndio maana leo maadili ni mabaya sana. Huwezi kutegemea wanandoa vijana wadogo, mke yuko sijui, mtu ameoana na miaka 20, yuko Mbeya, mwingine yuko sijui wapi. Unategemea nini? Na mara nyingi watu ambao hawawezi ni wanaume. Wanawake wanaweza kujizuia na kuheshimu mambo ya ndoa yao, lakini wanaume wengi hawawezi. Atajitafutia kanyumba, kanyumba hata kafupi kidogo, nyumba ndogo. Kwa hiyo unaweza kuona kuna shida kubwa. Shetani anatumia nguvu zote kuhakikisha kwamba mambo ya ndoa yanaharibika. Kwa hiyo wazazi wengi wanaona aibu kufundisha, kanisa linaona aibu kufundisha, lakini ukweli ni kwamba leo tutafundisha mambo mengi, sijui imani, sijui nini, kutoa, lakini haya ni mambo madogo sana, mambo madogo sana. Jambo kubwa hapa ni ndoa. Ndio maana Biblia inasemaje? Askofu lazima awe mume wa mke mmoja, mwenye kujua kusimamia nyumba yake vizuri. Kama mtu asiyejua kusimamia nyumba yake vizuri, atawezaje kulitunza kanisa la Mungu? Kwa hiyo ina maana ndoa ikiharibika, kama kanisa linajua maana ya askofu, natakiwa mtu atolewe katika uaskofu. Kwa hiyo ndoa ni kubwa kuliko uaskofu. Ndoa ni kubwa kuliko kitu chochote ambacho tunakifahamu. Watu wengi leo na vijana wengi na wanandoa wengi wanaoolewa huwa ni kama wanabahatisha, ni kama beti, anapiga bahati nasibu kuona kama labda ni huyu, lakini una hakika unaweza kukuta hawana uhakika. Ibrahimu katika kitabu kile cha Mwanzo 24, wakati sasa anaona kijana wake Isaka ameshakuwa mtu mzima na anatakiwa kuoa, akataka sasa atume mfanyakazi wake aende. Katika makanisa mengine huwa wanatumia watu wanaita mshenga. Mimi huwa sina mshenga, siruhusu. Au washenga hao wengi wamekuwa mafisadi na wamefanya mambo machafu ambayo hayafai kabisa. Kuna cha mshenga, Yesu anatosha kuwa mshenga. Mambo ya mishenga wa bandia bandia hawa hakuna. Sogeza mchumba wako kwa mtu mwingine eti ndiye anaenda kukuongelea na kuletea taarifa. Kwa nini? Bali mambo ya ufisadi ruhusiwi kabisa, marufuku. Watu wa shenga hawa, wakina watoto wa Ibrahimu hawa au wafanyakazi wao walikuwa watu waaminifu sana, sio siku za leo. Haya ndio mambo ya msingi. Sasa nikwambie, kama ulikuwa hujui, na uamke, usiache tu TV ndio inafundisha watoto wako haya mambo, wakati mama upo pale umekaa, binti humwelezi. Unaona anacheza cheza, anazoeana na wanaume, humwelezi, humuoni, huelezi madhara, husemi chochote, nitamkwaza. Mwambie, mweleze, mtoto wangu, kaa hapa nikwambie, mimi nami unaponiona hivi nilikuwa mzuri sana. Kama wewe ni mzuri, mimi nilikuwa mzuri kuliko wewe, maana mimi nimekuzaa. Sasa ngoja nikwambie, mwambie mama jinsi vijana walivyo hatari.
Mwambie unapoona kijana amesimama mbele yako hatua moja, ujue ibilisi yuko mbele yako hatua moja. Mwambie kaa mbali. Anaposema usimguse, heri usimguse, maana yake kuna hatari. Hata kugusa tu hivi, ukipita bahati mbaya ukamgusa hivi, yaani umegusa umeme. Bahati nzuri tu kupiga shoti. Inawezekana umesikia maumivu lakini umepona, uende. Kaa vizuri. Inua mikono yako.